Kweli na wala siyo mbadala.
Warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi hiki, kipindi cha vijana wetu, kipindi ambacho maalum kabisa kwa ajili ya kuzungumza masala mbalimbali yanayowahusu vijana. Kipindi cha dakika 60 ambazo tunakaa hapa kwa ajili ya kujadili sisi, alikadhalika pia wewe mtazamaji tunakupa nafasi ya kushiriki nasi moja kwa moja kwa kupiga simu katika nambari ambazo utaziona katika skrini yako pale muda utakapofika. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, nikukaribishe tu, karibu karibie, na najua hivi sasa unahesabu hesabu siku zikiwa zimebakia siku chache tu kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka Alhamisi ijayo katika kipindi cha vijana wetu tutakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibu sana mtazamaji, leo niko na, itakuwa vizuri mwenyewe ajitambulishe, alafu nitakutajia mada ambayo tunaenda kuijadili kwa siku ya leo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sharif Al-Bashir Abdallah.
Ni Sharif El Bashir Abdallah, mara kadhaa ameshawahi kuja hapa, hii bila shaka ni mara ya pili, na leo tunajadili mada maandalizi ya Ramadhani kwa vijana. Tunataka tuangalie sisi vijana kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni vitu gani ambavyo tunataka tujiandae navyo kimwili pamoja na kiroho na kiakili pia.
Naam.
Kwa hiyo sana mtazamaji, nikukaribishe, usisahau pia kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote huko tunajulikana kwa jina la Africa TV2. Karibuni wote wana wa Afrika Mashariki na karibuni wote watazamaji wa Africa TV popote pale mlipo, kama uko duniani kote, kwa sababu tuko live pia katika ukurasa wetu maridadi kabisa wa Facebook unajulikana kwa jina hilo hilo la Africa TV2. Twende sambamba mpaka pale tutakaposema kwa heri kwa siku hii leo. Karibu sana Sharif El Bashir Abdallah.
Naam.
Jina lako huwaga nikilitamka jina lenye ujazo.
Naam. Mashaallah, mashaallah.
Ehe. Karibu sana na mada yetu ya leo tunaizungumza maandalizi ya Ramadhan kwa vijana.
Naam.
Tunataka tuangalie sisi vijana kuelekea mwezi wa Ramadhan, zimebaki siku chini ya siku 7 kwamba tutakuwa tayari tushaingia.
Naam. Naam.
Yani kwa maana hiyo hatutoweza kuvuka Alhamisi ijayo bila kuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam. Wa Ramadhani.
Sisi kama vijana tunatakiwa tujiandae vipi?
Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Katika hili alhamdulillah, leo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufika tena kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu, na nitawaomba vijana wenzangu wanisikilize kwa umakini ili wapate kufaidika pamoja na mimi pia. Kwanza, jambo la kwanza la sisi kufahamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kijana, yani Mwenyezi Mungu huwasifia malaika kwa kijana mwenye ibada, kwa maana kwamba kijana ambaye aliyeacha matamanio yake kwa ajili ya Allah, akafunga mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya Allah, Allah anampa nafasi huyu kwamba ni sawa na baadhi katika malaika zake. Nafasi hii wametajwa vijana na si wazee, kwa sababu wazee wameshaishiwa na matamanio kwa sababu ya ule umri wa miaka 40 na zaidi. Kijana ni mtu ambaye ana matamanio mengi, lakini ameacha matamanio kwa ajili ya Allah, anaingia katika kufunga kwa ajili ya Allah, basi daraja yake huyu ni kama baadhi ya malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala.
Na hili jambo la vijana kuingia katika maandalizi, kuna vitu takriban vitano ambavyo sisi vijana tunatakiwa tushikamane navyo.
Hebu naomba rudia tena, vitu vingapi ambavyo
Vitu vitano ambavyo sisi vijana tunatakiwa tushikamane navyo. Tupo kwenye maandalizi ya kuingia kwenye Ramadhani, lakini kwenye haya maandalizi yetu tushikamane na mambo matano
Ngoja ni anote hapa tuanze kulichambua moja baada ya moja.
baada ya lingine. Naam.
Mambo matano Kwa kijana ambayo anatakiwa ajiandae nayo katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Kuingia kwenye mwezi wa Ramadhani. Naam.
Tuanze jambo la kwanza.
Kwanza ni kuwa na utayari wa ibada. Kuwa na utayari wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, kushikamana na mafunzo ya Uislamu pamoja na malezi tunayopewa ya kimaadili.
Tunataja moja moja, alafu baadaye tutaenda kulichambua moja baada ya moja, ama tuchambue moja moja alafu tulitamke alafu tulichambue.
Ehe, baada ya lingine itakuwa vizuri zaidi ili kupata kuwaelewesha nao wawe katika attention ya kutuelewa vizuri kutokana na kile tunachowaambia.
Kwa hiyo tuziorodheshe kwanza.
Ehe, itakuwa vizuri hata tukitaja moja tunaelezea kwa upana wake, alafu tunataja nyingine tunaelezea kwa upana wake. Hii pia itasaidia. Hata tukiorodhesha alafu tunakuja kuelezea.
Tuorodheshe kwanza alafu tujue tutaenda hapa na hapa na hapa na hapa.
Naam. Naam.
Kuwa na utayari wa ibada.
Wa ibada. Jambo la kwanza hilo, kuwa na utayari wa ibada. Pili, kushikamana na mafunzo tunayopewa pamoja na malezi, yaani mafunzo ya kidini ambayo ndo uhai wetu sisi unaotufanya tuishi katika mazingira mazuri, na malezi tunayopewa kutokana na kutoka kwa wazazi wetu au kwa marafiki zetu au kwa washauri wetu. Jambo la tatu, tunatakiwa tuyasahau yale yaliyopita na tuyasahau yaliyopita katika, yani tuyasahau yaliyopita katika mabaya.
Uyasahau yaliyopita katika mema ama mabaya.
Huwezi ukayasahau mema kwa sababu mema ndio yanatufanya tuendelee kupata nguvu ya kuyatenda.
Naam.
Mshanifuata vizuri?
Naam.
Tuyasahau mabaya yaliyopita. Na jambo la nne, baada ya kuelewa uwe na utayari wa ibada, shikamana na mafunzo pamoja na malezi. Ya tatu, tuyasahau yaliyopita. Na jambo la nne ni kutubu toba iliyotakasika. Na jambo la mwisho ambalo kijana wa kiume ima wa kike anatakiwa ashikamane nalo katika maandalizi ya Ramadhani, kuwa na yakini pamoja na dhana nzuri kwamba Mwenyezi Mungu atanipokea na sina wasiwasi katika Ramadhani hii, mambo yangu yatakwenda vizuri. Haya ni mambo matano.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kumbuka hiki ni kipindi cha vijana wetu, na leo niko na ndugu yangu, sahibu wangu, ni zaidi ya ndugu. Kwanza ni Waislamu, alafu pia tuna ukaribu wa kirafiki.
Naam.
Anaitwa Sharif El Bashir Abdallah, tukijadili maandalizi ya Ramadhan kwa vijana. Ameeleza kwamba kuna mambo matano makuu na ya muhimu sana ambayo kijana unatakiwa kuyafanya kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mambo hayo yametaja kwamba kuwa na utayari wa kiibada, jambo la mwanzo.
Naam. Naam.
La pili ni kushikamana na mafunzo ya kiibada.
Naam.
Jambo la tatu ni kuyasahau yale yote yaliyokuwa mabaya, matendo mabaya ambayo umeyafanya, kuyasahau.
Naam.
Jambo la nne, kutubu toba ya kweli, na ya tano, kuwa na yakini kwamba Ramadhani hii na Allah nitaifunga na Allah pia atanilipa kheri.
Naam. Naam.
Sharif El Bashir Abdallah, tuanze pointi moja baada ya nyingine.
Naam.
Ya kwanza, kuwa na utayari wa kiibada.
Naam.
Kijana anakuwa vipi na utayari wa kiibada?
Sawa. Hapa tunapoelezea kuwa na utayari wa kiibada ni kwamba vijana wengi tunaghafilika katika kufanya ibada kwa sababu ya hanasa na kule kujiona tupo bizi sana na mambo yetu binafsi au na mambo ya kikazi.
Naam.
Ni jambo ambalo limetufanya sisi vijana turudi nyuma sana na tuikose hiyo daraja. Lakini sisi kama vijana tukiwa na ule utayari wa kufanya ibada, yani ibada sisi tunajua kwamba muda wa ibada ndo upo na unatufuata, basi tunatakiwa tushikamane katika ibada, tuende misikitini, tusome Qur'ani, tutafute elimu za dini. Hili jambo litatufanya sisi vijana kuipokea Ramadhani vizuri na hamu ya mafanikio tutakuwa nayo. Lakini tukiwa vijana ambao hatuna utayari wa kumwabudu Allah, hatushughuliki na kusoma Qur'ani, hatutafute ilmu, basi mambo yetu hayatoenda na hatutokuwa wateule mbele ya Allah, kwa sababu tumesahau jambo hili muhimu ambalo ndo malengo ya kuwepo kwetu sisi duniani, Pamoja kuwa tunafanya kazi zingine, tunalima, tunafanya biashara, wengine wanasoma. Haya ni mambo ambayo yapo tu kwa ajili ya kujikidhi kutokana na yale mahitaji madogo madogo ya kibinadamu. Lakini malengo yetu sisi ni ibada. Pamoja na kuwa ni ibada, basi vijana tunatakiwa tuwe na muda, yani tuwe na utayari wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Tukiwa na utayari wa kumwabudu Allah, tutakuwa watiifu, tutakuwa na adabu, tutakuwa watu wenye heshima na tutayajua mipaka yetu kama vijana.
Mm.
Unajua vijana sisi tunataka tuwe na mipaka. Mfano leo tumeambiwa unapofika sehemu ambayo waliopo pale wamekuzidi umri, kijana kiustaarabu hutakiwi kuvuta kiti na kuanza kukaa wakati unakuta kuna watu wamekuzidi umri na wako wima.
Mm. Wawe. Mm.
Unatakiwa na wewe usimame wima.
Simame.
Kimaadili pia tunafundishwa kwamba hata kama unakaribishwa kwamba kiti, lakini umeona kwamba kuna watu hapa wamekuzidi umri wamesimama, basi ni bora useme nipo sawa, pamoja na kwamba unajua kwamba sipo sawa.
Mm.
Haya ndo maadili.
Eh.
Sasa ibada inatufanya nyoyo zetu ziwe laini, ziwe na hofu, na pia macho yetu yawe na aibu. Ule utayari wa kufanya ibada ule unamsaidia mtu mambo mengi. Kwa hiyo vijana kama vijana tunatakiwa tuwe na utayari wa kufanya ibada, kwa sababu kama nilivyoanza mwanzo kwamba Allah huwasifia malaika wake kwa kijana anayeshikamana na ibada, kijana mwenye ibada, kijana mwenye utayari wa kumwabudu Allah. Anaacha matamanio. Na unajua kijana ni tawi la wenda wazimu.
Mm.
Ushanifuata vizuri, ni tawi la wenda wazimu, sio uchizi huu wa kula chakula cha barabarani, kuokota makopo, kuvua vazi la chini unalivaa juu, la juu unavaa chini, sio huo uchizi wa matamanio.
Mm.
Kwa hiyo mwanadamu wa Kiislamu au mwanadamu yeyote yule anaacha matamanio yake kwa sababu ya Mungu. Waislamu, vijana wa Kiislamu wanafunga kwa ajili ya Mungu, basi hawa daraja yao ni ya juu sana.
Unaacha kula chipsi kidari,
Chipsi kidari, chipsi mayai, biriani, yani mambo mengi sana unayaacha.
unaacha kula biriani, chipsi mayai.
Unakuwa ni mtu ambaye unateuliwa na Allah na daraja yako ipo juu.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo vijana wenzangu, nitawashauri wawe na utayari wa kufanya ibada.
Mm.
Hili ni jambo muhimu sana kwetu sisi vijana.
Hiyo ni pointi ya kwanza, kuwa na utayari wa ibada.
Naam. Naam, naam.
Pointi ya pili ukasema kushikamana na mafunzo ya kiibada.
Naam, kushikamana.
Kuwa tayari na ibada ya kwanza, alafu pia kushikamana na mafunzo ya kiibada.
Naam. Jambo la pili ni kushikamana na mafunzo ya kiibada. Wengi sana katika vijana wa Kiislamu, wa kike, wa kiume, tumeipoteza nafasi kubwa sana kwa kule kutokushughulika na kujihimiza kutafuta ilmu. Kwa sababu hii ibada ambayo tumeamrishwa tumwabudu Allah, huwezi ukamwabudu Mwenyezi Mungu bila ya elimu. Na Allah mwenyewe anasema arifuni kabla an taabuduni, nifahamuni kwanza mimi Allah kabla ya kuniabudu. Huwezi ukamfaulu, yani ukamfahamu Mwenyezi Mungu kama huna mafunzo ya ilmu. Huwezi ukafanya ibada kama huna mafunzo ya ile ibada unayoifanya wewe. Kwa hiyo mwanadamu kijana wa Kiislamu, wa kiume ima wa kike, anatakiwa pia ashikamane sana kutafuta ilmu ya kiibada, kwa sababu katika kutafuta ilmu kutakusaidia kufahamu utulivu ndani ya ibada uko vipi, mipaka ya kiibada yako vipi, vitu lazima katika ibada ni vipi, vitu ambavyo si lazima katika ibada ni vipi, vitu ambavyo mimi kwa mfano vijana wengi leo unaweza ukajikuta unasahau, upo Allahu Akbar unasahau. Haya ndo badala ya kusoma surati al-Fatiha mwanzo unaanza na kul huwallahu ahad.
Mm.
We hujui, huna ilmu, utafanyaje? Hujui ibada yako iko vipi, na wakati upo katika kile kiwango, kwa sababu unajua hata katika masuala ya uyatima, mayutama baada albulugh, hakuna uyatima baada ya kubaleghe. Hivyo hivyo katika ibada, mwanadamu anapobalehe mambo yake mengi sana yanahesabiwa.
Yanakuwa ni lazima sasa.
Ukikosea unaandikiwa dhambi, kwa sababu hapo tayari ushakuwa timamu na kile kiwango kilichowekwa umeshafikia kiwango hicho. Kwa hiyo uzembe wa kuchunguza kwamba mimi jamani nimeshabalehe, kwa hiyo naanza kuchunguzwa, dhambi naandikiwa, wema naandikiwa, basi inabidi nitafute elimu ili nisikosee sana, nipatie sana kuliko kukosea. Pamoja na kuwa sisi ni wanadamu wenye makosa na mapungufu, lakini kule kutafuta elimu kutatusaidia kujua kwamba hapa nimekosea kweli, njia ya kusahihisha hapa ni ipi, kwa sababu umeshapitia elimu. Vijana wa Kiislamu wa kiume kama vile wa kike watafute elimu za kiibada, na maanisha elimu za Uislamu.
Lakini hapa kuna changamoto, vijana wengi sana wanalalamika kwamba hivi sasa mashehe ama maustadhi ambao wanafunza dini wamekuwa kama wazito sana katika kuwafundisha vijana. Wengi wanataka fedha, wanataka hivi. Huyu kijana na sababu yote ya kulalamika hilo?
Hilo sio sababu. Hata kama shekhe yule ustadhi atamuomba kijana hela ili amfundishe dini, sio sababu. Hiyo sio sababu. Kwa sababu gani? Ikiwa kijana yuko tayari kununua laptop aende akasome ili apate kuelewa namna gani anaweza kutumia Photoshop, anaweza kutumia kuedit picha, analipia hela, au kujifunza Kiingereza au Kichina au lugha yoyote ile au mambo yoyote yale, analipia hela. Kwa nini aone ugumu kumpa huyu ustadhi chochote kitu ili amfundishe? Na mimi siwezi nikaongelea sana kwa sababu mimi si ustadhi wa madrasa, lakini nafanya kazi za kidini. Siwezi kuongelea kwa ni kijana pia.
Lakini pia ni kijana, tunakaa vijiweni tunaona vijana wenzetu wanazungumza nini.
Tunaona vijana. Naam. Siwezi kuongelea sana kwa sababu mimi wala siwezi kuwalaumu kwa nini ustadhi unamwomba mwanafunzi wa madrasa chochote kitu ili kumfundisha. Siwezi kumlaumu kwa sababu elimu ina thamani, yule ustadhi ana thamani, na pia kutoa kwako chochote kitu kuna thamani yake. Ushanifuata vizuri? Kama kuna umuhimu wa mtu kulipa pesa katika elimu hizi za kiulimwengu, ushaelewa, za kimazingira, tunalipa, na uwezi ukapata elimu bila kulipia hela, na watu wanalipia na hamna anayelalamika. Kwa nini tulalamike kwa ajili ya elimu za dini wakati ndo maisha yetu mazuri ya baadaye?
Na mtazamaji wa Africa TV, hiki ni kipindi cha vijana wetu, tuko hewani hivi sasa tukizikata zile dakika 60 za kipindi hiki kwa ajili ya kujadili mada mbalimbali. Leo tunajadili mada ya maandalizi ya Ramadhani kwa vijana. Tunataka sisi vijana tujiwekee sawa kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tujiandae navyo ili tukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani mambo yawe mazuri.
Naam.
Tusianze kulialia wakati Ramadhani inaendelea. Ramadhani yenyewe fupi, siku 30 kama Mwenyezi Mungu amesema, ni masiku yenyewe yenye kuhesabika.
Kuhesabika ayyam maadudat.
Kwa hiyo mtazamaji, tunajiweka sawa hivyo kwa ajili ya kuendea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunafahamu sisi vijana ndio tumekuwa fungu kubwa sana, Mwenyezi Mungu anatuangalia sana sisi, na ndio maana tumeambiwa mpaka hata siku ya Kiyama utaulizwa ujana wako uliutumia vipi.
Naam. Uliutumia vipi?
Kwa hiyo sisi vijana tunataka tujiweke sawa hivi kwamba hata tukiulizwa kwamba ujana wetu tuliutumia vipi, basi tuweze kusema matendo yaweze kuonekana kwamba tumeutumia katika ibada za funga, za swala. Hii leo tunajadili masala ya Ramadhan, lakini ndani yake humo mgeni wangu hapa Sharif El Bashir Abdallah amezungumza generally ibada. Amesema kwamba mtu kuwa tayari na ibada, kwa maana kwamba kufunga pamoja na swala na ibada zote zile ambazo zitatupandisha daraja.
Naam.
Ya pili ukasema kwamba kutafuta ilmu, na pia kutafuta ilmu ni faradhi kwa kila naam.
Naam. Muislamu, mwanamume, mwanamke. Naam.
Katika hilo pia umeyazungumza mengi. Sharif, katika swali hapo nilikuuliza kuhusiana na walimu wa madrasa kudai hela, ndio maana vijana siku hizi hawataki kusoma. Kuna jambo lingine ambalo nilifikiria mimi na nikachunguza nikaona kama halijafanyiwa kazi. Vijana wengi hivi sasa wameingia katika masala ya kimitandao.
Naam.
Huoni haja hivi sasa walimu nao kuwafata kule kule? Mwalimu akawa ana upload madarasa yake YouTube, akawa ana upload katika Facebook.
Naam.
Vijana wa kiume na wa kike wanatakiwa watofautishe kusikiliza mafundisho na kusomeshwa mafundisho. Ni vitu viwili.
Tofauti.
Mitandaoni kuna kusikiliza, hakuna yani kufundishwa. Kwa sababu wengi sana wanatamani hii njia, vijana wengi, sijawakataza na sijasema hii njia haifai, lakini vijana huwezi ukaingia mitandaoni kama hujakaa kwenye benchi au kwenye mswala ukaelekezwa kwanza. Kwa sababu yule aliyeposti huko mtandaoni ameposti kitu ambacho si kwa upana wake, na hata kama ataposti kwa upana wake, wewe hujawa na uelewa huo. Yule aliyeposti huwezi ukamuuliza swali papo kwa hapo kwamba hili limekaaje na akakupa jibu hapo hapo. Ushanifuata vizuri? Unaweza ukakutana huyu wa mitandaoni kakosea kuandika, maana tunatumia kuandika, kakosea kuandika, hilo jambo wewe hujalipitia hapa chini, unalikopi kama lilivyo, unalihifadhi kama lilivyo, unalitamka kama lilivyo, itikadi yako imesimamia hapo. Yule wewe hujui kama yeye wala yeye sio kwa makusudio yake, yani katika kuandika kakosea, na yeye ana taarifa kuwa maandishi yake huku mitandaoni yameshakosea, yani alikosea kuandika, wewe umekopi, unatembea nayo, yana madhara. Jambo jingine, watu wasitamani sana kutumia mitandao katika kutafuta elimu, waingie kwenye vyuo, kwa sababu na hata kutumia kukopi kwenye Google kuna madhara yake na kuna kheri yake. Copy Google kama umeshafundishwa au unauelewa wa lile jambo ambalo unalitafuta huko Google, kwa sababu kuna wengi sana wanatumia kutafasiri kutoa kwenye Kiarabu kuleta kwenye Kiswahili. Sawa, naelezea lugha ya Kitanzania, Kiswahili. Sasa hajui Kiarabu moja kwa moja kuwa anaelewa, ila yeye kuelewa kwake ni kule kubadilisha kutoa kwenye Kiarabu kuja kwenye Kiswahili. Hata hizi application zenyewe tunazoletewa zenyewe zinaongopa hata katika kubadilisha, kuna maneno mengine hayapo yanakuletea yeye, inatafsiri tu kama ilivyo.
Kuna maneno mengine hayapo.
Sasa we kama hujawa na ule uelewa, hutoelewa kinachoendelea. Kama hujapitia hapa, hutoelewa kinachoendelea. Kwa mimi nawashauri vijana waingie vioni, waende kwenye madrasa, wawatafute maustadhi, wawaelekeze ilmu. Hili ni jambo muhimu sana kwenye maisha yetu, ni jambo muhimu sana, tusilidharau vijana.
Unajua nimekuuliza hivi kwa sababu gani? Mimi mara nyingi sana niko katika mitandao, hasa Facebook, na kuna magrupu mengi sana ambayo yamejiweka katika mlengo wa kidini.
Naam.
Mengine hata yametumiwa majina ya mashekhe wakubwa.
Naam.
Lakini kule utakuta mtu anamuuliza, ana posti tu. Unajua magrupu tuko watu wengi.
Naam.
Mtu anauliza kwamba hivi tahiyatu ya mwisho inasomwaje? Unashangaa kwamba anauliza tahiyatu ya mwisho, lakini je, takbiratu ihramu anaijua? Kwa sababu swala ni package.
Mtihani.
Aliwezaje kujua vyote afu tahiyatu ya mwisho asijue?
Asiji. Huu ni mtihani.
Kwa hiyo ndio maana nikakuuliza, je, katika mitandao kule tunaweza tukasoma na mtu akapata elimu?
Ni mtihani. Huwezi ukasoma mtandaoni na ukapata elimu kwa sababu watu wa fatwa ni wengi, wajibuje ni wengi. Ushanifuata vizuri? Maana jaribu tu. Jaribu leo tu kuweka posti yako kwenye group huko Facebook. Jamani mimi kadha wa kadha wa kadha, au uliza tu hivi inaswihi kumswalia mtu ambaye haswali? Si ni jambo ambalo linafahamika sana, kumswalia mtu ambaye haswali. Sikiliza majibu, kila mtu atakuja na yake.
Kuna mashekhe wa Facebook kule.
Msihukumu. Mashekhe wa Facebook, msihukumu kabla nyinyi sio wahukumu ni mwenye, maana kila mtu anakuja na ya kwake. Kwa hiyo mitandaoni kuna madhara yake na kuna kheri yake, ila sijapendekeza kwamba vijana sisi tubezi sana katika kutafuta elimu mitandaoni, sijapendekeza hilo. Na mimi nawashauri vijana waende madrasa, wawatafute maustadhi, wawape ilmu.
Na mtazamaji wa Africa TV, huyu ni mgeni wetu ambaye leo amefika hapa, anaitwa Sharif El Bashir Abdallah. Tukizungumza basi maandalizi ya Ramadhani kwa vijana, ametaja pointi 5 muhimu ambazo kijana akizichukua zote hizo na akaingia nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi bila shaka atakuwa ameweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa uzuri wake, kwani kuna mambo mengi sana yanatakiwa yafanye humo ndani. Tumezungumza pointi mbili tu, lakini tupate break fupi kwa ajili ya kunywa maji na kunywa juice, alafu tukirejea tutayamalizia pointi tatu ambazo kijana ukizichukua hizo, basi bila shaka Ramadhani yako itakuwa nzuri. Tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea.
Ndani ya wiki nzima katika jamii yetu kuna matukio mengi muhimu mazuri ya kufurahisha, yapo ya kuhuzunisha, yapo ya kujifunza pia. Hapa tutayadadavua, tutayachimba, kisha tutayatazama kwa jicho la kifasaha. Ungana nami Ayubu Mgema katika matukio ya wiki nzima hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, tumerejea tena baada ya kupata break fupi tukijadili maandalizi ya Ramadhani kwa vijana. Tunataka tuangalie vijana tujibrush kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyoambiwa kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani si mwezi wa ibada, bali ni mwezi wa kuzidisha ibada.
Naam.
Si mwezi wa kufanya ibada, ni mwezi wa kuzidisha ibada.
Ibada.
Kwa hiyo niko na mgeni wangu hapa Sharif El Bashir Abdullah, tukizihesabu dakika 60 kwa manufaa yake kabisa kwa ajili ya kujadili mambo hayo.
Naam.
Mambo gani ambayo kijana unatakiwa ufanye maandalizi kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na alishazitaja, kuna pointi 5. Ya kwanza ni kuwa na utayari wa kiibada, ya pili kushikamana na mafunzo ya kiibada.
Naam.
Tuliishia hapo katika mafunzo ya kiibada.
Ya kiibada, naam.
Tukaangalia kwamba katika Facebook, katika mitandao yote ya kijamii, kijana anaweza akajifunza na akaelewa. Wewe ukasema kwamba kule unatakiwa mtu tu kwenda kuongeza elimu na si kujifunza mwanzo.
Naam.
Wanasema Waswahili kujifunza alifu na ujiti.
Mtihani. Huo ni mtihani.
Kuna lingine la kuongezea kabla tujaenda katika pointi ya tatu?
Kwa kumalizia hapo, kwa sababu asilimia 99.9 ya vijana wapo mitandaoni, wa kiume na wa kike, vijana.
Kabisa.
Hapa kwenye kutafuta elimu mitandaoni, mimi ni waombe vijana, kama kweli malengo yako ni kutafuta elimu, basi nenda madrasa, tafuta ustadhi. Uko mitandaoni uwe kama yani uwe tu mpenzi mtazamaji. Usanifuata? Kwa sababu ukitaka kuyafuatilia ya mitandaoni ni mazito. Kila mtu ni shekhe, kila mtu ni mufti, kila mtu ni kadhi. Usanifuata, eh? Sasa hili jambo lina changamoto yake kubwa sana na madhara pia, kwa sababu huwezi ukatolea jambo fatwa wakati hujui hata usuli wake uko vipi, hujui misingi yake yako vipi, ulielewi hilo jambo, madhara yake. Kuna wengine pale hawajui chochote, wamesoma tu majibu yako, ehe, kumbe akashikamana na hilo. Sasa kule kushikamana, yeye anasimamia hapo. Kiama sasa ndo fainali, utaulizwa wewe, hii fatwa uliitoa wewe kwa misingi gani? Ni mtihani. Kwa tusijitwike mizigo kwa sababu ya mitandao, tutafute elimu madrasa kwa mashekhe na sio mitandaoni. Naam.
Pointi ya tatu ambayo ulisema kijana aende nayo katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuyasahau madhambi yaliyopita.
Naam.
Hii ina maana gani?
Nimewashauri vijana pamoja na nafsi yangu, kwa sababu
Pamoja na mimi pia.
kwamba vijana tuyasahau, tupo kwenye maandalizi ya kuingia kwenye Ramadhani. Vijana tuyasahau maovu yaliyopita, kwa sababu katika tauba kitu muhimu kwanza, baada ya kule kukubali na kusikitika kwamba nimekosa, ushanifuata, eh? Unatakiwa ufanyeje? Uyasahau yaliyopita. Ushanifuata? Uyasahau yaliyopita. Kuyasahau yaliyopita kutakupa muda wa kujiandaa vizuri na Ramadhani. Na hili kwa kipindi cha Nabii Musa, Limeshawahi kutokea kwa mtu aliyewahi kufanya makosa na akayakariri, akashindwa kuyasahau, akayaelezea kwa mwingine, pamoja na kuwa ameshaomba msamaha asamehewe na Allah.
Samaha.
Shanifuata. Kuna kisa maarufu sana, yule mama aliyeingiliwa na kijana wake kwa lengo la kumjaribu. Kijana wangu anaingiza wanawake sana chumbani kwake, kila muda wanawake, anabadilisha wanawake muda wote. Nataka nifahamu huyu kijana wangu na hawa wanawake anafanya nao nini? Yule mama akavaa vizuri jioni, huyu kijana keshaweka ratiba yake vizuri kwamba muda fulani jioni jioni atakuja mtoto wa kike ataingia nyumbani. Mama akataka kufahamu kwa sababu ameona huu umekuwa kama uradi kwa kijana wake. Akavaa na yeye akaingia humo ndani. Alivyoingia kitandani, kijana alifikiria kwamba ni yule mtu wake ambaye ameshamwahidi aje hapa, akajikuta yule mama anatembea na nani? Na kijana wake. Mipango ya Mwenyezi Mungu, yule mama akashika mimba. Aliposhika mimba akaenda kwa Nabii Musa, akaelezea kwa upana zaidi. Nabii Musa akamwambia muombe Mungu atakusamehe. Kweli Mungu akamsamehe. Baada ya muda mtu mwingine akafanya kosa lile lile la kutembea na kijana wake, yani na mtoto wake wa kiume. Sasa yule mama akaenda kumwambia, wewe muombe Mungu atakusamehe. Mimi nimewahi kufanya hicho kitendo, nimefanya mimi, nimetembea na mwanangu hadi mimba nikashika. Muombe Mungu akanisamehe. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, kamwambie yule mama anayemwambia mwenzie kuwa alifanya kosa hilo nikamsamehe, mwambie madhambi yake yamerudishwa vivyo hivyo, simsamehi tena. Kwa nini? Kwa sababu anaelezea maovu aliyoyafanya nyuma.
Kwa kama anahalalisha kuwa alisamehewa.
Ushanifuata vizuri. Pamoja na kuwa tunafanya makosa, unajua kuelezea maovu uliyoyafanya ni kuhamasisha wengine wafanye. Ushanifuata? Kwa tukiyasahau maovu yaliyopita, yatatupa muda mzuri wa kujiandaa katika kuingia kwenye Ramadhani. Na tukiwa tunakariri sana matokeo ya nyuma na tukashindwa kuyafuta kwenye akili zetu, kwenye kumbukumbu zetu, basi tutashindwa kupata utulivu na nyoyo zetu zitakuwa na tamaa ya kurudi tena kufanya yale yaliyopita. Kwa mimi nawashauri vijana wayasahau maovu yaliyopita.
Na mtazamaji wa Africa TV, muda wa kushiriki nasi umefika.
Naam. Naam.
Piga simu katika nambari ambazo utaziona katika skrini yako, moja kwa moja utaunganishwa na sisi na tutakusikiliza kile ambacho wewe utakisema.
Naam.
Kama unataka kumuuliza swali katika zile pointi tatu ambazo tumeshazizungumza, ruksa, unaweza ukauliza swali, ama la, kama unataka kuongeza ongeza nyama katika kile ambacho Sharif amekizungumza, ruksa pia, kwa sababu sisi tunazungumza
Dini
kuna watu wana upana wao katika kile ambacho tunakizungumza hapa.
wao ni kweli. Naam. Kuna pengine nimeteleza, kuturekebisha pia ni kheri, kwa sababu hayo ni masuala ya kidini, tunanasihiana.
Naam. Tunanasihiana sisi kama vijana.
Naam.
Kikubwa tu ni kuwekana sawa kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhan, naam.
Katika hivi vitano ambavyo ukivifanya, basi mimi naamini Ramadhani yako ya mwaka huu itakuwa imeenda vizuri sana. Kwa hiyo piga simu mtazamaji katika nambari hiyo. Naambia kuna mtazamaji kwenye line. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwenye line. Hello.
Waalaikum salaam.
Brother, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kutoka wapi brother?
Halo,
Hello.
halo.
Tafadhali punguza sauti ya television yako brother, nisikilize kupitia simu.
Na kutoka Kibaha mkoa wa Tanga.
Kutoka Kibaha, karibu sana. Tunazungumza maandalizi ya vijana, maandalizi ya Ramadhani kwa vijana. Una lipi la kuzungumza katika yale ambayo tumeshajadili hapa?
Naitwa Mzirai niko Kibaha.
Naam, karibu sana.
Sasa maandalizi ya kuingia kwenye Ramadhani ni kweli kama mnavyosema maisha, lakini wengi tuna nia ya kubadilika, lakini unakuta hii ni ibilisi, hii ni shetani, yani vile vishawishi vinakuwa vingi, na mbaya zaidi Ramadhani inaweza ishi ulikuwa labda vizuri, baadaye tena unarudi unakuwa sababu, yani inakuwa Ramadhani haijakusaidia.
Naam.
Kama hivyo. Sasa ili mtu epuke hata kabla ndio hujaingia na hata Ramadhani ikiisha uweze kuwa msafi, maana yani Ramadhani imekusafisha, yani imechoma yale maovu yote. Lakini unakuta sasa sijui kisingizio ni huyo ibilisi, kila mtu anamtaja, yani hajai kumuona au ni huyo shetani, maana tu watu wanasema shetani shetani, lakini Mungu kashasema haramu iko wazi na halali iko wazi, lakini mtu unakuta unashindwa.
Naam.
Sasa ni akili hatuna au ni hizi nafsi zinazidi akili, yani hata sijui kwamba inakuwaje. Maana ucha Mungu ni kuacha tu haramu na kutenda yaliyokubalika. Sasa mtu yani mtu yote kama hajasoma sana, ukimwambia ucha Mungu nini, anajua ni kuacha yaliyo maovu na kufanya yaliyo mema. Ndio ucha Mungu. Ucha Mungu sio kusoma sana kwamba mpaka wote muwe macho. Sasa hebu shehe ungetusaidia hapo, kwa vile wewe ukijana pia ushehe umene umepitia kwingi, yani hii nafsi tutaijenga vipi?
Tunashukuru sana. Naam. Naam.
Na hata mimi naumia.
Shukran sana brother kwa kuungana nasi na wasalimie sana Kibaha huko. Mtazamaji kutoka Kibaha amepiga simu.
Naam.
Bila shaka tumemsikia kwamba anasema vijana wengi tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunafanya vitu vyetu vizuri, lakini wengine tukimaliza tu tunarejea kule kule.
Naam. Naam.
Sasa anasema sijui ni shetani, lakini japokuwa shetani yenyewe hajawahi kumuona, watu wanasingizia tu kwamba shetani shetani.
Naam. Shaitan.
Lakini akasema hata yule ambaye hajasoma dini sana anaweza akajua kwamba ila kheri ila shari.
Min ashari. Naam.
Kwa hiyo pia amekupongeza katika vile ambavyo umevizungumza, akasema ni vizuri, na amewahusia sana vijana kwamba mtazamaji, umesikia kwamba vijana sisi tusisingizie sana sheitani.
Shukran. Jazakumullahu khair. Naam. Naam.
Kwa hiyo sheitani anafanya kwake, lakini pia sisi tujitikadishe katika.
Kabisa.
Naam, naambia kwenye line kuna mtazamaji pia. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halo.
Hello, unaitwa nani brother? Unapiga simu kutoka wapi?
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tafadhali punguza sauti ya television na nisikilize kupitia simu yako.
Kutoka
Hello? Hello?
Halo.
Naona network haiko vizuri brother. Piga tena, kata alafu piga tena. Bila shaka tutasikilizana kwa uzuri kabisa.
Naam, inshallah.
Brother wa Kibaha yule alikuwa anaelezea hayo kwa ufupi tu.
Naam, naam.
Tulikuwa kuyasahau yale mabaya ambayo yaliyopita.
Yale mabaya yaliyopita. Tunawashauri vijana wayasahau mabaya yaliyopita, na kuyasahau si kuyasahau kwa maana kwa sababu tu tupo kwenye maandalizi ya kuingia kwenye Ramadhani ndo tusahau. Tusahau huku tukiwa na malengo ya kuacha mabaya yale na kutokuyarudia tena.
Naambia kwenye line kuna mtazamaji. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ametoweka.
Naam.
Katika hilo ndo brother yule wa Kibaha amesema tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunafanya ibada, lakini tukimaliza tu ndio tunarejea kule kule.
Ni makosa.
Kwenye line kuna mtazamaji. Salamu alaikum. Oh, naona zinakatika simu.
Imetoweka. Naam. Ndio hiyo.
Kuna la kuongezea katika yale kuyasahau yaliyopita?
Kuyasahau yaliyopita, nadhani hapa vijana watakuwa wameshanielewa kwamba wasahau mapito, wasimame katika yakini ya kujua kwamba huku tunakuelekea ni kuzuri kuliko tulikotoka. Kwa sababu maandalizi ya Ramadhani ni muhimu sana na ni muhimu.
Maandalizi ya Ramadhan ni muhimu sana. Kwenye line kuna mtazamaji. Oh, naona kidogo network haiko vizuri, tunawapoteza watazamaji wetu hao.
Naam.
Mtazamaji usichoke, piga simu kadiri ya uwezavyo. Kidogo naona leo hali ya mvua Dar es Salaam, kwa hiyo na network nayo mtandao unasumbua.
Na mtandao unasumbua.
Kwa hiyo piga simu mara nyingi uwezavyo, ili mradi tu tuweze kusikia maoni yako hapo ulipo nyumbani ama popote pale ambapo unatazama Africa TV, kipindi cha vijana wetu. Nini unataka kutuambia ili iwe faida kwetu sisi hapa na faida ya mtazamaji pale alipo popote.
Naam. Naam.
Tuko tunapatikana Afrika Mashariki yote. Kwa hiyo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, kote huko tunafika. Bila shaka wiki kama iliyopita huenda kuna watu walikuona Nairobi, Kwa hiyo kama mlimuona pia Albashir Nairobi, piga simu pia kumsalimia kwamba nilikuona na leo nakuona pia Africa TV.
Naam. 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 Naam, inshallah. Mashaallah. Kana khair. Naam, ndo hiyo.
Naam.
Tuingie katika pointi ya 4.
Naam. Pointi ya 4, kutubu toba ya kweli.
Pointi ni kweli. Kwenye maandalizi ya funga ya Ramadhani, vijana, unajua walengwa haswa wa kipindi hichi ni vijana.
Vijana. Naam.
Tutubie. Nitarudia kidogo kwenye maneno ya ndugu yangu.
Tafadhali, kuna simu kwanza kwenye line. Asalamu alaikum.
Musalam.
Unaitwa nani akhi na unapiga simu kutoka wapi?
Makunduchi.
Kutoka Makunduchi, Zanzibar. Karibu sana, tuko tayari kusikiliza mchango wako wa maoni.
Eh?
Hello.
Makunduchi.
Naam, nimekupata vizuri sana. Tuko tayari kusikiliza maoni yako.
Niko tayari.
Hello.
Hey.
Naam, tupe maoni yako na ushauri pia, tunausikiliza hivi sasa.
Nakwambia mimi sikupati kuzuri.
Hello. Naona network bado inasumbua.
Inshallah.
Jamaa kutoka Makunduchi, Zanzibar huko.
Makunduchi, Zanzibari.
Naam.
Naam.
Naam. Toba ya kweli, toba ya kweli ambayo ni muhimu sana kwa vijana.
Naam. Pointi hili vijana wengi wanatakiwa wazingatie sana, kutubia toba ya kweli.
Naona simu zinazidi kuingia lakini network hii niseme bismillah.
Toba kuingia nyingi inshallah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imekubali.
Naam.
Naam. Ndugu yetu unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi natokea Moshi, Kilimanjaro.
Kutoka Moshi, Kilimanjaro, Tanzania. Karibu sana.
Naitwa Hiza Ramadhani.
Bwana Hiza Ramadhani, tuko tunasikiliza mchango wako katika kile ambacho tunajadili hii leo.
Mimi mchango wangu kwa kweli, muendelee kutuelimisha, muendelee kutuelimisha, tupate elimu,
Katika hizi naam.
tupate elimu ili toba yetu iwe sahihi,
Okay.
sababu kwa kweli yaani hii ni neema kupata chombo kama hiki cha African TV, ni neema kubwa kabisa. Kwa hiyo mimi maoni yangu tu ni muendelee kutuelimisha na mweke fikra zenu vizuri, kwa sababu fikra zenu haziwezi kuwa, fikra zenu haziwezi kukosa maana zaidi.
Okay.
Sisi Waislamu ambao ni wa chini tunahitaji kuongozwa na watu ambao wenye uelewa zaidi. Asante.
Shukran sana brother Hiza Ramadhan kutoka Moshi, Kilimanjaro, Tanzania. Nasi pia tukuombe, sisi tunayaleta na wewe pia wewe unayatazama na kuyafanyia kazi yale yote ambayo tunakuletea katika televisheni yako. Brother Hiza Ramadhani huyo anasema kwanza anatupongeza kwa fikra ambazo tunazipeleka kwao.
Shukran.
Anasema wao wale baadhi ambao elimu kidogo iko chini, kwa hiyo tuwape vitu hivyo, na amefurahishwa na hiki ambacho tunakijadili hii leo, na nimwombe Brother Hiza Ramadhan awe balozi wetu kule Moshi.
Naam. Shukran. Naam.
Awe balozi wetu wa kipindi cha vijana na awe pia balozi wa Africa TV. Kipindi cha vijana kinaruka kila siku za Alhamis kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili.
Naam.
Simu ya mwisho kwenye line. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Hello.
Halo.
Hello.
Halo,
Naam, nakupata vizuri brother. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Abdalla Bakari, napiga simu kutoka Buke.
Sorry, ongeza sauti kidogo, sauti yako iko chini sana. Hello.
Naona huyo hatujampata kwa uzuri sana. Kwa hiyo Shekhe, ni pongezi pia kutoka kwa Hiza na ule jamaa wetu wa Kibaha anakupongeza sana
Naam, shukran. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah azidishieni khair.
katika hiki ambacho umekileta.
Naam.
Tumebakiwa na takriban dakika 3 kwa haraka haraka, lakini haraka yenyewe yenye faida.
Naam. Kabisa.
Tumebakisha pointi 1. Kutubu toba ya kweli ambayo tushaielezea na kuwa na yakini kwamba Ramadhani hii Allah atakulipa. Katika hii toba kuna la kuongezea hapo?
Katika hili ni wakumbushe vijana kwamba tunapotubia lazima tufahamu kuwa tutubie kwa malengo ya kusamehewa na tusitubie kwa malengo ya kumzihaki Mungu, kwa sababu almustaghfiru min dhambi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi'u bi rabbih, mtu anayetaka radhi, msamaha wa makosa fulani, alafu akayarudia yale madhambi au akasimama katika kuyatenda yale makosa, ni mfano wa mtu anayemchezea Mola wake.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo vijana na washauri watubu na wasirudie yale makosa tena. Tupo kwenye maandalizi ya Ramadhani, Allah atatukubalia. Na pointi ya mwisho ni kwamba tuwe na yakini Allah atatukubalia na tutaifunga Ramadhani, kwa sababu tukiweka dhana nzuri kwa Allah kwamba ametusamehe na yupo pamoja nasi, ametusapoti sisi kama vijana na anatukubali sisi kama vijana kwa kule kujitahidi kwetu kuyaacha matamanio, kusimama katika ibada.
Kuwa na
Tuwe na yakini kwamba Ramadhani hii Mwenyezi Mungu atatusimamia na mambo yetu yatakwenda vizuri na ibada zetu zitakubalika.
hiyo point haina maelezo mengi sana.
Haina maelezo mengi kwa sababu vijana ni kuwapa moyo vijana wasikate tamaa, wasione kwamba kwa sababu wana makosa mengi sana, kwa sababu vijana ndo tunatuhumiwa sisi vijana wenye makosa.
Ni kuweza
Tawi la wenda wazimu ni sisi, wenye matamanio ni sisi vijana, na ndo uhalisia wa vijana, kwa sababu kijana ni mtu ambaye ndo kwanza umeanza maisha kijana, kwa kila kitu unatamani, una shauku na kila kitu.
Una shauku nacho.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuongoze na atupe moyo wa kumpenda.
Amen.
Unajua tukimpenda sana Mungu mambo yatakuwa mazuri, tutamkimbia sheitani na hatotupata tena. Na kila mtu anayefanya matendo mazuri akaacha maasi, akasubiri, ujira wake hauna hisabu mbele ya Allah. Kwa hiyo vijana na washauri waache maasi, wawe na utayari wa ibada, washikamane na mafunzo ya kidini vijana hao, watubu toba yenye kutakasika vijana hao wa kiume na wa kike. Pia vijana wawe na yakini kwamba Allah atawapokea pamoja na yale yaliyopita, wayasahau, wafute kabisa, twende mbele tukaingie kwenye Ramadhani insha Allah. Mwenyezi Mungu atutakabalie.
Na mtazamaji wa Africa TV, hizo ndo pointi 5 muhimu za kijana kuweza kwenda nazo katika ile fainali ya Ramadhan. Tunaweza tukasema hivyo.
Naam.
Ukichukua pointi 5 ukiingia Ramadhan, basi mambo yako yatakuwa yako vizuri.
Naam.
Siwezi kusema yako moto kwa sababu moto si jambo zuri, Yanaongoza na adhabu ni moto.
Naam. Ni kweli naunguza. Inshallah.
Kwa hiyo mtazamaji, tunashukuru sana kuweza kuungana nasi moja kwa moja tangu tulipoanza matangazo haya saa 2 kamili mpaka hivi sasa tunapofungasha virago vyetu.
Ni kweli.
Mimi nashukuru sana nimepata mgeni leo hapa, ameelezea vizuri ndugu yangu Al-Akh Sharif El Bashir Abdallah, tukielezea maandalizi ya Ramadhan kwa vijana.
Naam.
Nishukuru timu nzima ambayo imehusika kuleta kipindi hiki kwa uzuri kabisa. Kwa jumla yao yote nasema kwamba Allah atawalipa kheri.
Amin.
Na mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, nikutakie tu usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake itakapotimu saa 3:30 kwa saa za Afrika Mashariki, yani nusu saa tu kutoka hivi sasa. Katika kikazi hiki kutakuwa na kipindi cha Niashirie na kutakuwa na mada muhimu sana ambayo wewe mtazamaji hupaswi kuikosa kuitazama. Kwa hiyo nikuambie tu tupate break fupi kwa kutazama kipindi kinachofuata, ukijiandaa kabisa kwa live nyingine ya Niashirie. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, nikutakie usiku mwema, alamsiki.